Afyakona bado tupo katika maabara inayopima ubora wa dawa, vifaa tiba pamoja na sampuli mbalimbali za vipukusi hapa katika jiji la Mwanza. Hii ni maabara kubwa kabisa ikilinganishwa na ile ya Dar es Salaam. Kwa siku ya leo tunaangalia mashine hii hapa kama unavyoiona, ambayo kazi yake ni kuchuja umbo la kemikali katika dawa, inaangalia pia katika mazingira, katika kilimo na vitu vingine ambavyo vinapimwa hapa katika maabara hii. Tuungane na mtaalam wa maabara Bugusu ambaye atatupitisha moja kwa moja katika hatua kwa hatua namna ambavyo utaratibu huu unafanyika.
Mashine hii ni mashine mahususi kwa ajili ya uchunguzi wa vitu mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya tafiti. Ni mashine ambayo ina maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza inaitwa HPLC. HPLC, High Performance Liquid Chromatograph au High Pressure Liquid Chromatograph, kwa sababu inatumia pump kwa ajili ya kuvuta kemikali pamoja na sampuli itakayokuwa imewekwa humo, na mwisho wa siku kuweza kuchanganuliwa na kupata majibu ambayo tunaweza tukayatarajia. HPLC imetengenezwa katika maeneo tofauti au tunaita compartments or modules. Kwa hii hapa ina eneo la kwanza ambalo tunawekea kemikali zinaitwa mobile phase. Mobile phase kwa maana ya ni kemikali zinazotembea, zinatembea kupitia hii mirija mbalimbali. Kisha tuna eneo lingine la pili hapa ni eneo la column. Column kama zote tukaona ni kijifaa kidogo, lakini kina kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba ile sampuli yetu ambayo tunaifanyia uchunguzi inaweza kuchambuliwa na ikatoka kile kitu ambacho au ile kemikali tunayohitaji. Na tuna eneo lingine ambalo ni la kuwekea sampuli ambayo inaitwa autosampler. Hapa tunaweka sampuli zetu, na kuna eneo la mwisho hapa lina pump. Eneo la mwisho ni la pump. Kwa hii HPLC ina maeneo haya, na aina nyingine pia kuna kitu kinaitwa detector, kwa maana ya kitambuzi. Kinatambua nini? Kitatambua ile kemikali tunayoitaka sisi kuiona au kuifanyia uchunguzi. Sasa kwenye mashine hii ya LCMS kitambuzi chake ni mashine nyingine ya pili ambayo inaitwa triple quadrupole, na ni version namba 6460, na kwa jina lingine tunaita tandem spectroscopy. Tandem kwa maana kwamba hii mashine ina maeneo makuu mawili ambayo yanahusika na kuchuja ile kemikali yetu au umbo la kemikali kama tutakavyokuja kuona, na mwisho wa siku tuweze kupata majibu. Baada ya sampuli yetu kuweza kuchanganuliwa na mfumo wa HPLC, itapita kwenye tube mahali hapa na itaingia kwenye eneo la kutambuliwa. Kama nilivyosema, hii mashine ya pili ambayo ni mass spectrometer Kazi yake ni kutambua, lakini natambua kwa kuangalia uzito wa umbo la kemikali. Sasa eneo la kwanza, baada ya kemikali yetu kuwa imechambuliwa, kwa kuwa kazi ya HPLC katika mfumo huu ni kuchambua ule mchanganyiko wetu ambao tayari uko kwenye sampuli. Kwa maana nyingine ni kama vile inafanya uoshaji ili kuweza kutoa kitu ambacho tunakihitaji na uchafu mwingine uweze kubaki, usiingie kwenye eneo la pili la kuweza kutambuliwa. Hivyo basi, eneo la kwanza hapa, sampuli yetu kwa maana ya umbo lile la kemikali tunayoitaka au umbo kemikali itaingia mahali hapa, na hapa kuna moto kwa maana ya voltage kubwa ambayo itafanya kitu kinachoitwa ionization. Kwa hiyo lile umbo la kemikali likifika hapa linafanyia kitu kinachoitwa ionization, na baada ya kuwa ionized inatengeneza charge ambazo zinakuwa ni charge za chanya na charge za hasi. Charge za chanya za umbo hilo zitaenda mbele, zinafika sehemu ya kwanza ya kuweza kuchujwa ambayo tunaita Q namba 1. Kwa sababu hii tunasema ni quadrupole, inakuwa na vitu mle ndani vinne, quadri kwa maana ya nne, ambavyo vinakuwa kuna sumaku ambazo zile charge zinapopita mahali pale, kwa maana za umbo la kemikali yetu, zitafika pale na kuweza kuchujwa na kwenda mbele tena. Sehemu ya mbele inaitwa fragmenter, iko ndani humu, kwa sababu ya kifaa kilivyo hatuwezi kuona. Lile umbo kemikali litaweza tena kuchanganuliwa. Tunapofanya fragmentation ni kama tunajaribu kuigawanya tena, au lile umbo la hiyo kemikali kuligawa tena, na baadaye linaingia sehemu ya tatu ambayo ta Q3. Na hapo pia kuna hivyo vifaa ambavyo ni vinne vitaichambua pale, na mwisho wa siku inafika mwisho na kuweza kutambuliwa. Na utambuzi tunauona kwenye kompyuta yetu kwamba hiki ndicho ambacho kimetambuliwa. Faida ya mashine hii ni kwamba tunapofanya uchunguzi kwa kupitia mashine hii, inao uwezo wa kugundua hata kitu kidogo sana kilicho katika mwili wa binadamu au katika eneo au katika sampuli, na inaweza ikatambua mpaka kwa kitaalamu wanasema femto unit, yaani 10 mara hasi 15. Kwa hiyo ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo faida yake ni kwamba uchanganuzi huu unaofanyika mara mbili kwa maana ya tandem. Tandem ni kwa maana kwamba ni vitu viwili vinafanya kazi lakini kwa kufuatana. Sehemu ya kwanza itachanganua, lakini uchanganuzi wa kwanza pia unaenda kuchanganuliwa sehemu ya pili. Kwa kama tunaangalia umbile la kemikali, tutahakikisha kwamba ile kemikali imeweza kuchanganuliwa umbile lake katika vipande vipande ambavyo mwisho wa siku tutaweza kuving'amua au kuvitambua kwamba kipande hiki kinatokana na umbo fulani la kemikali. Hata vimelea kama bakteria havionekani kwa macho, lakini kupitia mashine hii tunaweza tukajua umbile la kemikali iliyotengeneza bakteria, kwa sababu kitachanganuliwa vile vipande vipande vinavyotengeneza ile kemikali, na mwisho wa siku tutaweza kugundua kwamba kemikali hii au umbo hili, kipande hiki cha hii kemikali kinatoka kwenye bakteria fulani. Pia Mashine hii inaweza kutumika katika maeneo mengi. Katika masuala ya dawa, tunaweza tukatambua uchafuzi katika dawa kwa maana ya impurities. Kama dawa imewekewa kiambata kingine ambacho sio kiambata hai, au kiambata hai kimefika wakati kimeanza kufanya degradation, yani kimeanza kuharibika, kutokuwa katika utaratibu wa kuweza kuleta majibu yanayotakiwa katika mwili wa binadamu au tiba, mashine hii inaweza ikakitambua mpaka kukijua ni aina gani ya hicho kiambata chafuzi kilichomo katika mchanganyiko wa hiyo dawa yetu. Lakini pia katika masuala ya tafiti, kwa watu wanaofanya tafiti wanaweza wakaweza kugundua pia au kutambua umbo kemikali la dawa au umbo kemikali la mchanganyiko ambao mtu anataka kufanyia kazi, kama aidha kwa ajili ya tiba au kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote. Lakini pia katika masuala ya kuangalia tunaita pharmacokinetics au pharmacodynamics, kwa maana ya dawa zinavyofanya kazi mwilini, tunaweza tukatumia mashine hii kuweza kujua vitu vinaitwa kama metabolites, kwa maana ni mabaki katika mwili baada ya dawa kumepita katika njia mbalimbali za mwili na kuchanganuliwa na baadhi ya vimeng'enya. Hivyo tunaweza tukajua kwamba mabaki haya yana umbo gani na yametengenezwa kwa kemikali zipi. Lakini pia tukitaka kujua kwamba dawa hii tuliyoitumia katika mwili wa binadamu katika eneo fulani ipo kwa kiasi gani. Sasa tukataka kujua dawa iliyopo katika mfano mkojo, katika mate au katika tishu ya mwili. Sasa tukataka kujua dawa ambavyo imeingia labda kwenye moyo ipo kwa kiasi gani, dawa ambayo imeenda kwenye ini ipo kwa kiasi gani. Kwanza pia tukaipima dawa kupitia mashine hizi na kuweza kujua kwa kiwango gani ipo katika eneo gani la mwili. Mashine hii ina uwezo pia wa kupima masuala yanayotokana na mazingira, kuweza kujua kemikali mbalimbali zilizopo katika mazingira kwa kuzitambua na kuzichanganua kwa kuangalia vile vipande vipande vitakavyokuwa vimeweza kung'amuliwa na mashine hii na kuweza kujua kemikali hii ndiyo iliyo katika mazingira haya. Katika masuala ya kilimo, tunaweza tukaona pia mashine hii ni ya muhimu sana kuweza kujua uchafuzi unaokuwa unaendelea katika maeneo mbalimbali, hasa katika vyakula tunavyosema contamination, kwamba tutaitumia mashine hii kuweza kung'amua kemikali ambazo zipo katika mazingira na zinaweza kuathiri mfumo wa chakula kwa maana ya kilimo au katika mifugo. Kwa mfano pia kemikali nyingine tunazotumia kama madawa, tunaita drug residues, kwa ajili ya kuwapa mifugo. Mwisho wa siku tunajikuta kwamba tunatumia mifugo ile kama chakula, lakini kwa sababu wanapewa madawa, yale madawa yanakuwa katika miili ya mifugo, na mwisho wa siku tunajikuta tunatumia madawa tena ambayo yamkini hayakuwa sahihi kuyatumia. Kwa hiyo mashine hii inaweza ikachanganua kujua mabaki yaliyopo katika nyama, katika samaki ambazo zimeweza kukumbana au kuchafuliwa na kemikali ambazo hazifai. Kwa hiyo mashine hii ina matumizi makubwa sana kwa wanaohitaji kufanya research katika upande wa herbal medicine. Pia wanaweza wakaweza kufanya na kuweza kung'amua baadhi ya michanganyiko wanaoitumia inakuwa na kemikali gani zilizomo mle, kama mtu atahitaji kuzifahamu.
Kwa sababu zitachanganuliwa, zitavunjwa vunjwa na mwisho wa siku vile vipande vitaweza kuainishwa na kufahamisha kwamba kipande hiki kitakuwa kinatokana na aina fulani ya kemikali. Kwa hivyo kwa muhtasari huu tunaweza tukaona kwamba mashine yetu hii ikiwa na sehemu ya kung'amulia ina uwezo mkubwa sana katika kufanya kazi mbalimbali katika maeneo mengi, mpaka protini pia zinachanganuliwa kupitia mashine hii. Tukitaka kujua protini gani ipo kwenye mwili, tunaweza kutumia mashine hii kuweza kuchanganua hizo protini na kuweza kuzijua ni zipi zipo katika mwili.
Kuna theory nyingi ambazo kwa kitaalamu tunaita school of thoughts, yani vitu ambavyo watu wanadhani ambavyo havina proof sana, na kuna watu ambao wanafanya tafiti bado. Kwa mimi ninavyofahamu kwa utafiti labda na kwa kusoma soma baadhi ya vitu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani chance ya kuwa na mtoto wa kiume au wa kike ni 50%, 50%, nusu nusu. Unaweza kupata wa kiume, unaweza kupata wa kike. Kusema kufanya vitu gani ili kuweza kupata wa kike au wa kiume, kuna vitu na kuna watu wanafanya tafiti wanaongelea swala zima la mlo sijui na timing ya virutubi, ya nini ya ile kukutana mwanaume na mwanamke. Kuna vitu vingi ambavyo vinaongelewa lakini havina ushahidi thabiti wa kisayansi. Ambacho kinafahamika ni kwamba chance au uwezekano wa kupata mtoto wa kiume au wa kike ni 50-50. Yes. Mtoto wa kiume ni XY, kwa maana ya kwamba amechukua mwanamume ni XY, mwanaume ni XY, sawa? Mwanamke ni XX. Sasa kwenye muunganiko wa mbegu za kiume na yai, mtoto anaweza akachukua either X au Y kutoka kwa baba yake, si ndio? Lakini atachukua X tu kutoka kwa mama yake, kwa sababu mama yake ana X peke yake. Kwa hiyo kama atachukua X kwa baba, lazima atakuwa mtoto wa kike. Sio lazima, ana uwezekano mkubwa wa kuwa mtoto wa kike. Kuna vitu vinatokea hapo ambavyo lazima iwe hivyo. Kama atachukua Y kwa baba, obviously atachukua X kwa mama, atakuwa na XY, ana uwezekano mkubwa wa kuwa mtoto wa kiume, lakini sio lazima. Kuna vitu vinatakiwa vitokee hapo ili awe mtoto wa kiume ambaye amekamilika. Kwa hiyo mtoto wa kiume ni XY, mtoto wa kike ni XX. Lakini tukimwongelea XX mwanamke, hizi X zina sifa ya kike na zinapelekea kutengeneza vitu vya kike, sawa? Chances ya mtoto wa kike kuwa mtoto wa kike ni kubwa sana, kwa sababu ana XX, vitu vya sifa ya kike. Lakini ukija kwa upande wa mwanaume ambaye ana X na Y, si ndio? Hii X ina sifa fulani za kike, sababu ukumbuke imetoka kwa nani? Kwa mama. Y ina sifa za baba. Kwa hiyo katika ukuaji lazima hii X izuiwe isiendelee, iendelee Y peke yake, ili huyu mtoto awe mwanaume aliyekamilika. Ndio maana nasema kurithi kinasaba cha Y kutoka kwa baba hakilazimishi au hakikishi kwamba huyu mtoto mwisho wa siku atakuwa mwanaume. Na ndio maana utasikia kuna watu wana sehemu mbili, ya kiume na ya kike, ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo the fact kwamba una X ukiwa, yani wakati mimba inatungwa, lazima hii X izuiwe isilete sifa za kike ili huyu mtoto awe mwanaume aliyekamilika. Kwa mwanamke chances ni kubwa tu atatokea kwa mwanamke kwa sababu ana XX, zote zina ni sifa ya kike. Kwa mfano kuna mtu ambaye alikuwa na XY, alafu kwa sababu fulani hii X haikuwa suppressed. Umeona? Katika kitu cha kwanza kabisa ambacho kwa kitaalamu tunaita sex differentiation kwa mtoto ambaye anakuwa na XY ni kuisuppress hii X isifanye chochote, isiendelee chochote. Sasa mambo yanatokea tokea huko, ikatokea hii haiwi suppressed, maanake ni kwamba Y anayo, maanake ana sehemu za kiume pia, lakini ana uwezekano pia wa kuwa na sehemu za kike, lakini pia ana sifa za kike.